Sanga ambaye uhai wake ulikatishwa na tukio la kuanguka kwa jengo la Kariakoo wikendi ama mwanzoni mwa wikendi iliyopita. Wakati huu ni mwili wake ukiwa unaingia hapa kanisani tayari kabisa kwa ajili ya ibada ambayo inatarajiwa kufanyika hapa kanisani muda mchache kutoka sasa. Ni mwili huo wa Neema Sanga ambao umefika hapa kanisani pamoja na wanafamilia wengine, uongozi pia wa serikali na wadau wengine ambao wamefahamu Neema Sanga kwa ukaribu katika kipindi cha maisha yake. Wanafamilia wengine wanaendelea kuingia kuusindikiza mwili huu pamoja na waombolezaji wengine wamefika hapa kanisani kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho za kuelekeza kwa Neema Sanga, mpendwa wao ambaye amekuwa ni mtumishi mwenzao akikulia katika eneo hili na mama Neema huyo akiwa na wasili hapa kanisani muda huu na wanafamilia wengine wakiwa wameendelea kumshika mkono, wakiendelea kumfariji, lakini pia wanafamilia wengine na wenyewe wamefika kanisani hapa muda huu kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, ambapo shughuli hii ilianzia pale nyumbani kwao, ambapo tulipata nafasi ya kusikia wasifu wa marehemu ukizungumzwa, lakini pia salamu za baadhi ya viongozi wa serikali na salamu pia za baadhi ya viongozi wa siasa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusindikiza mwili wa Neema Masamba Sanga. Ni huzuni imewagubika waombolezaji ambao wamejitokeza katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri, dayosisi hii ya Konde hapa Tunduru, wakiwa wanausindikiza mwili wa ndugu yetu mpendwa wetu Neema Masamba Sanga ambao unatarajiwa kupumzishwa leo hii hapa, na wanaokwenda kupokea jeneza hilo na walio katika line ni wapendwa hao na waombolezaji, wahudumu wa kanisa hili ambao ni wamama hao na wadada ambao wako tayari sasa kwa ajili ya kuendelea na shughuli za maombolezo na hatimaye kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Mwili huo wa Neema Sanga ukiwa umewasili kanisani kwa ajili ya shughuli ya maziko ambayo inatarajiwa kufanyika mara baada ya kutolewa kwa huduma ya neno, lakini pia ibada ya kuombea mwili huu. Tayari wachungaji wapo nje ya kanisa kupokea mwili wa mpendwa wetu Neema Masamba Sanga, na wakati huu mwili wa mpendwa wetu unashushwa kutoka katika gari ambalo uliubeba kutoka pale nyumbani mpaka hapa kanisani. Ni huzuni kubwa kwa wanafamilia ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutoa msaada ama wakifarijiana katika kipindi hiki kigumu. Naam, mwili wa mpendwa wetu Neema Masamba Sanga ukiwa sasa unashushwa kutoka katika gari hilo La kubebea miili na ukiwa umeongozwa na wapambanaji hao wa mama na wadada, wanauingiza ndani sasa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kabla ya mwili huo kuanza safari ya kuelekea makaburini ambapo mwili huo unatarajiwa kupumzishwa. Ni watu wengi kweli kweli ambao wamejitokeza kumsindikiza mpendwa wetu Neema Masamba Sanga na kujumuika na wanafamilia wengine ambao wamefika maeneo haya kwa ajili ya kuendelea kutoa faraja kwa familia ambayo imeondokewa na kijana muhimu, lakini mpambanaji ambaye amesimama imara kuitetea familia yake. Na tumezungumza pia na wafanyabiashara ambao walipata nafasi ya kufanya kazi na Neema Masamba Sanga, ambao nao wamemwelezea kuwa alikuwa mtu mchapa kazi ambaye alipambana sana kuhakikisha anaipigania familia yake katika kipindi chote alipokuwa ama katika kipindi cha enzi ya uhai wake. Tayari mwili huo wa mpendwa wetu Neema Masamba Sanga umewasili hapa kanisani tayari kabisa kwa ajili ya ibada ya mazishi ambayo inatarajiwa kuanza hapa muda wowote kutoka sasa. Ni msiba mzito kwa dayosisi hii ya Konde, lakini ni msiba mzito kwa jumuiya ya wafanyabiashara, msiba mzito sana kwa familia na kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Asante. Niombe Red Cross tuje hapa na kiti chetu. Ni watu muhimu sana kwa tahadhari yote iweze kutokea. Red Cross tuje hapa ili turuhusu baba aendelee na ibada.
Muda wote kutoka sasa tutaungana na mchungaji wa kanisa hili kwa ajili ya kuanza rasmi ibada ya kuombea mwili wa mpendwa wetu Neema
Red Cross mwe hapa, tupitishe kiti pale ili tuzuie njia, lakini kuwapo kuna watu wengine tunataka turuhusu baba aendelee. Mpisha hapa njiani, kuna nafasi hapa na kule nyuma kuna nafasi na upande ule kule nyuma kuna nafasi. Kwa niombe hapa njia iwe wazi ili kama kuna lolote liweze kuwa handled kwa urahisi.
Masamba Sanga.
Na kama wenyeji tunaona viti vimejaa, niliomba taweza kuja hapa mbele tukiwapisha wageni, taweza kuandika majamvi na tukaketi hapo.
Naam, hiyo ni picha ya kumbukumbu ya
Mungu awabariki kwa utulivu na usikivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.